Waja wameanza kumwashia moto Tanzanian sweetheart wetu Madam Wema Sepetu na kumwambia kwamba kuna katabia fulani hivi ambako anakaendekeza kwa namna moja ama nyingine kanasababisha Wema Sepetu aweze kushuka kibrandi, yani hata asiweze tena kusikika na kadhalika. Hiyo tu ni kwa sababu ya lifestyle yake ambayo ameamua kuishi sasa hivi. Na ni kweli kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa Wema Sepetu utapata kufahamu kwamba Wema wa sasa hivi sio Wema wa kipindi kile. Wema wa zamani alikuwa ni Wema kweli kweli. Ikitokea tu jambo Wema Sepetu ni Wema. Unaelewa, yani alikuwa na trend, alikuwa na hiti na vile vile alikuwa anashikilia namba kati ya wanawake ambao walikuwa wanaongozwa kuwa na firms, I mean kuwa hata na fan base kubwa ni yeye Wema Sepetu. Na kuna kipindi pia alikuwa anakimbizana sana na Zari. Yaani ukimtazama Zari huko ana followers hawa, ukimtazama Wema Sepetu naye ana followers hawa kwenda kumkimbilia Zari the Boss. Lakini tangu Zari afikisha milioni 10, basi kama Wema Sepetu angekuwa ni Wema yule yule, sasa hivi basi na yeye angeshafika kwenye milioni 10. Na hakukuwa na sababu ya kuendelea kubaki hapo, pengine angeweza kumpiku hata Zarina Hassan, maana Zari ndiye ambaye anaongoza kati ya wanawake ambao wana ushawishi mkubwa ama idadi ya followers. Kwa hiyo Wema Sepetu tungetegemea kumuona mbali, na kitu ambacho kinaendelea kukuweka wewe kwenye level ama kwenye range fulani hivi ni vile ambavyo jina lako bado linakuwa kwenye trending ama haupoi, hata kama sio kwa vitu vya vile vya kijingajinga, lakini unaelewa kuna namna fulani vya wewe bado kubaki kwenye topo. Japokuwa siku hizi imekuwa hivyo, ni kwamba ili uzungumziwe basi fanya kituko fulani. Unajua sisi wabongo ni watu wa ajabu sana, tunafuatilia mambo ambayo hayanaga vichwa wala miguu. Yani hayo ndio ambayo tunayapa kipaumbele kuliko mtu akifanya kitu fulani hivi cha maendeleo. Kwa huenda Wema Sepetu vile ambavyo aliamua yeye kuishi bana kinyume na sisi, ama maisha yake kutokuwa kiki, kutoku expose relation yake, ama kutokufanya vile ambavyo alikuwa anavifanya awali, ndivyo ambavyo imemtengenezea yeye awe kwenye namba hiyo ambayo sasa hivi hata analingana na Hamisa Mobetto. Na Hamisa Mobetto yani bado kidogo tu ampite kwa sasa, kwa sababu Hamisa Mobetto alikuwa chini ya Wema Sepetu hata kwa wale watu wanaofuatiliwa, lakini pia hata followers. Lakini can you imagine sasa hivi namba zao zinasoma sawa. Wema Sepetu ana followers milioni 9.8 na ukija kwa Hamisa Mobetto ana followers milioni 9.8, wakati Wema Sepetu alikuwa anampita pakubwa sana Hamisa Mobetto. Sasa watu wanamwambia hiyo yote ni kwa sababu ya sasa hivi sijui amejiwekaje wekaje Wema Sepetu. Ona wenzake huku ana marenji wanaendelea vizuri, lakini yeye unakumbuka kuna kipindi watu vile vile walikuwa wanamwambia kwamba amefulia, sijui amefanya nini. Kwa watu kuna namna fulani hivi wanashabikia wale watu ambao wa level fulani hivi zao, like kina Wema Sepetu wanavyoonyesha kina Hamisa Mobetto wanavyoonyesha marenje, kina Kajala, kina nani, hao ndio watu ambao sasa hivi wanaona kama ni kiki mjini. Kwa Wema Sepetu kupoa kwake kuna mtengenezea ile hali ya yeye kuzorota vile vile, hata amekuwa miongoni na watu ambao wanafuatiliwa. Lakini pia kitu ambacho wengi sana wamemsema Wema Sepetu ni namna ambavyo kama tayari ameshajikatia tamaa bana kuhusiana na maisha. Yaani ameshakata tamaa kabisa, kwa sababu siku zinavyozidi kwenda anazidi kujishusha, na especially sasa hivi ambavyo amekuwa na mahusiano na huyu Whozu, watu wanamwambia hivi, kweli age yako ya miaka hiyo 32 sijui 34, kweli wewe wa kudate na hivi vitoto vidogo? Sasa Whozu anakupeleka wapi? Ni moja kati ya story ambayo ina trend sana sasa hivi ikimuonyesha Wema kuwa na Whozu kwa ukaribu zaidi. Yaani wapo karibu, na picha lilianzia kipindi ambacho Whozu anakaribia kutoa wimbo wake ule wa Nikoje. Wema Sepetu kuna challenge fulani ambayo alifanya, watu wakasema jamani nyie, hao mbona kama design fulani hivi, kuna vitu ambavyo vinaendelea. Na kuanzia hapo mpaka jana kitu kama hiko, kulikuwa na clip ambayo inamuonyesha Wema Sepetu bado anaendelea kujibebisha kwa Whozu. Sasa ni kitu ambacho watu wanasema kutokana na brand yake, afu na vitu anavyovifanya haviendani kabisa kabisa. Unafahamu eh? Bora hata alivyokuwa na date na Freddy au bora hata kwa sababu na kipindi tulikuwa anasema Wema Sepetu yupo karibu na Whozu.
Kwa sababu ya Fred Vunjabei. Yani Wema Sepetu sasa hivi anamdate Fred Vunjabei ama huko kwenye mahusiano na Fred Vunjabei. Lakini vitu ambavyo anavifanya na Whozu unaona kabisa kwamba hapa kuna namna fulani bana. Na ukimtazama Hamisa Mobetto ni mtu ambaye anazidi kupanda kila siku kutokana na vitu ambavyo ana focus navyo. Kwa mfano mahusiano yake ni hapo classic. Mtu akiwa na Rick Ross, unafahamu kuna kitu gani hapo. Na maana kuna wengine ambao wataendelea kumfuatilia, hata wale ambao si wa Bongo kutoka huko Marekani alipo Rick Ross ama wafuasi wengine wa Rick Ross, wakishaona tu kabisa Rick Ross kwamba anamdate Mtanzania, lazima watamtafuta Mtanzania kutaka kumjua. Kwa kuna namna fulani hivi hata siku ile Hamisa Mobetto alipoanza urafiki na Rick Ross, watu walisema Hamisa Mobetto sasa hivi tutamuona mbali. Na kweli kuanzia pale Hamisa alikuwa anapepea, mara tumuone huku, mara tumuone huku. Yani watu wengi tayari walishaanza kumfuatilia na kumjua kupitia tu Rick Ross. Sasa tuambie Wema Sepetu ni kwa nini amejiachia kiasi kwamba amejishusha kiasi hiko, wakati yeye ndo mtu ambaye alikuwa anaipeperusha, yani kati ya wanawake ambao walikuwa wanapeperusha vyema bendera ya Tanzania ni yeye. Lakini sasa hivi unamuona amedili na Cookie with Wema Sepetu, hiyo ndo kiki yake. Yes, lakini kuna vitu fulani hivi vingine ambavyo watu hawapendi kuviona kutokana na umri wake, lakini pia na uklasiki aliokuwa nao kudate na Whozu na mambo mengine kama hayo. Kwa hapo ushindani ni mkubwa kweli kweli. Wakuwa wameachana parefu, lakini sasa hivi yani Wema Sepetu angekuwa ashafika pengine hata milioni 10 huko. Lakini ni kitu gani ambacho kinaleta ushawishi wa kuendelea kumfuatilia? Hakuna. Na yeye kuna kipindi alisema kabisa sasa hivi ameshakuwa mtu mzima, kwa kuna vitu fulani hivi ambavyo anaviacha. Sasa since alivyosema vile na kuviacha hivyo vitu, Wema amezidi kuzorota jamani. Alisema kabisa kwamba mimi kuna baadhi ya drama hizi nini nini, alipofanywaga interview fulani hivi nilisikiaga anazungumza hivyo, na baadhi ya mambo ambayo anayaacha kama hizo drama, kama kiki, kama kuexpose relationship yake, kama kufanya nini, yani ni vitu ambavyo yeye kama yeye anaviweka pembeni. Sasa hivi ni mtu mzima, kwa anafocus na vitu vya kiutu uzima, na ndio maana ameficha hata yupo na nani kwenye mahusiano, japokuwa huyu Whozu naye anatuchanganya changanya akili zetu, lakini issue ndio iko hivyo jamani. Kweli Wema Sepetu hakuwa hivi? Kweli Wema Sepetu ipite wiki mbili ama mwezi bila kulisikia jina lake kwenye trending? Kweli hayo maisha yanaweza kampeleka Wema Sepetu kule ambapo tulitamani awe, ama yeye mwenyewe amesharidhika hivyo kuwa? Sababu hasikiki kabisa sasa hivi, yani hasikiki, na pengine ndicho ambacho amekiamua kukiishi kwamba hataki kabisa kelele kelele za mitandaoni. Hamisa Mobetto hapo tunamwambia kwa kuwa amejiconnect na wale watu wenye majina makubwa, ama anazidi kufanya vitu vikubwa. Kama juzi hiyo story ya Range imempeleka pakubwa, alivyokuwa na ukaribu na Rick Ross imempeleka pakubwa, vitu ambavyo anavifanya, ndio maana anaonwa pia hata na makampuni kwa ajili makampuni mengi. Sasa hivi Hamisa Mobetto na makampuni kama matatu ambayo ni kama ambassador, brand ambassador namaanisha. Wema Sepetu, jamani. Anyway, hebu achilia comment yako hapo wewe, na kipi cha kumshauri twiga wetu, maana alikataa tumuite, nani? Alikuwa anaitwa Nyumbu zamani. Sasa hivi amesema anajiita Twiga, kwa tumuite Twiga. Sasa una kipi cha kumshauri hapa Wema Sepetu wewe? Bana, kutokana na ukimya wake na vitu ambavyo anavifanya kwa kwenye mahusiano na kijana mdogo huyo Whozu, hajui kwamba mwenzie anatafuta attention ama ni vipi. Sasa ni kwa nini Wema Sepetu amekuwa hasikiki ama amechuja kiasi hiki? Na wewe achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph ni.